Niseme kwenu ahadi za Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi huu. Ahadi ya kwanza, kwa kuwa tumepata mafanikio mengi katika utekelezaji wa ilani, tumeona miradi mbalimbali ya maendeleo, iwe katika elimu, afya, maji na mambo mengi yaliyofanywa. Tunawaahidi baada ya hapo, ninayesema ni katibu mwenezi wa CCM, tutawaletea ilani nzuri kuliko ilani zozote zilizopita, ilani itakayokonga nyoyo za Watanzania.
Na bunge likatimiza kazi yake, wakaambia kwa ajili ya uchaguzi, uchaguzi watu wetu wana CCM.
CCM oye! Kwa hiyo ilani nitakayowaletea ambayo tutaizindua muda sio mrefu itakuwa ni ilani ambayo tumeifanyia kazi, tumefanya tathmini ya utekelezaji wa ilani, tumeangalia changamoto zilizobaki. Ilani hiyo inakwenda kutoa matumaini kwa Watanzania. CCM oye! Ahadi ya pili, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi kitawaletea wagombea safi wanaokubalika, mfanye nao kazi. Tunaamini kwamba tunao viongozi wana CCM, muda utakaofika watagombea udiwani, watagombea uwakilishi, watagombea ubunge kule juu tayari. Rais, mgombea mwenza, rais wa Zanzibar. Ndio maana chama chetu kimeboresha taratibu za upatikanaji wa wagombea hao, ili ndani ya chama maboresho tuliyoyafanya tupate watu wazuri. Tutakapowaleta basi tunaamini CCM inakwenda kushinda, na kama walivyosema wenzangu, ni matarajio yangu Mwanza nzima, kata zote ni kijani, majimbo yote ni kijani, na kura za kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ahadi ya tatu, kutokana na maboresho mengi yaliyofanywa katika sheria za uchaguzi, uwepo wa tume huru ya uchaguzi, tunaamini na ndio ahadi yetu kwamba kutakuwa na uchaguzi huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. CCM oye! Na katika hili naomba niende kinyume na wale wanaoamini kwamba demokrasia ya kweli au uchaguzi huru na haki ni pale tu chama tawala kinaposhindwa. Hapana, demokrasia ya kweli ni pale hata chama tawala kinaposhinda kwa kishindo. Na sisi tunaendelea kuwaambia CCM inaendelea kuchaguliwa miaka na miaka, kila uchaguzi haijiweki madarakani, bali ni imani kubwa ya wananchi walionao kwa Chama cha Mapinduzi. Wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaamini kwa kazi tulizozifanya ushindi ni wazi kwa Chama cha Mapinduzi. Ahadi nyingine ni kwamba chama chetu kuelekea katika uchaguzi tutatumia 4R zilizoasisiwa na mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan: ustahimilivu, kuheshimiana. Chama cha Mapinduzi kinawaahidi kuelekea katika uchaguzi, kuanzia sasa, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, Tutafanya siasa na kampeni za kistaarabu. Sisi hatuna haja ya kukejeli watu, kutengeneza mambo ya uongo. Chama chetu kitakuja na ilani nzuri, tutafafanua tunaotaka kuyafanya, tuliyoyafanya na kuwaomba Watanzania. Kwa hiyo tunaahidi tutakuwa na kampeni za kistaarabu. Ahadi ya mwisho ni kwamba CCM ina wajibu na dhamana kwa Watanzania ya kuhakikisha pana amani na utulivu. Tunawaahidi Watanzania kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu. Hakuna mtu yeyote atakayemtisha mtu kwenda kupiga kura. Haiwezekani mtu mmoja, chama kimoja kikapora haki ya vyama vingine 18. Kwa hiyo niwahakikishie, tujiandae kwa uchaguzi na uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kutoa ahadi hizo, nirudie na kusisitiza kuelekea katika uchaguzi, tudumishe amani yetu. Amani hii tusiichezee. Tutofautiane kwa itikadi, lakini tunayo Tanzania moja. Nyie ni mashahidi, ni katika uwanja huu niliendesha harambee ya kumchangia Lissu atengeneze gari. Uongo kweli? Tukatafuta hela pale, zikapatikana fedha, nikampelekea Lissu, na mimi nilijua atakataa, nikamwekea kwenye akaunti. Alipoulizwa kwa nini umekubali, akasema ulitegemea nifanye nini? Ulitegemea kile Makala hao niwaambie nini? Mbona nimesaidiwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo inaleta picha kwamba mtu anapokuwa na shida ni zaidi ya siasa, kuna ubinadamu. Na sisi tulimchangia gari, alikuwa ananyanyasika, akatengeneza gari, ameendelea na kazi zake. Tanzania hii ni moja, tupishane kwa itikadi, lakini Tanzania yetu hii ni. Na ukiona mahali popote panapanya, ujue shimo aliko mbali. Uongo kweli? Waangalieni wale wote wanaosema tutakinukisha, wana uraia wa nchi mbili, wanao mahali pa kukimbilia. Mwingine amepeleka watoto wake Canada, mwingine wako Marekani, mwingine wako Ubelgiji, na ndio hao vinara kwamba tutakinukisha. Wanapo mahali pa kukimbilia. Sisi kwetu ni Nyamagana, kwetu ni Ilemela, kwetu ni Kwimba, kwetu ni Mwanza, kwetu ni Tanzania hii. Hatuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo tuwakatae viongozi watakaokuja kutugawa, viongozi watakaokuja kuchochea fujo, viongozi ambao watahatarisha amani. Tuwakatae kwa gharama kubwa, kwa wivu mkubwa. Na wale wote ambao wataendelea kupotosha hata yale mazuri yaliyofanywa, na sisi hatutosita kujibu mapigo, kuweka ukweli hadharani. Na mimi nimeamua kwa niaba ya chama, ni mguu kwa mguu na kabia juu. Walikuwa Mbeya, tumeenda tumesafisha. Walienda Iringa, tumesafisha. Wameenda Lindi, tumesafisha. Tumeweka ukweli.
Wameenda Mtwara, wamekuja Dar es Salaam na sasa wanakuja huku. Hawana jipya, muwapuuze waongo. Naomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, na wote kwa pamoja tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan.